Basi bila kukupotezea muda, leo tuna tutorial yetu hii ya kudesign muonekano huu wa poster ambao nimeifanya fanya, nikaona sio mbaya nikiwapa vi idea na nyinyi mkajua ni njia zipi ambazo zinatumika kufanya hivi. Basi nisikupotezee sana muda, nitaanza na hatua ya kwanza. Nitakuja kwenye hii new document. Unapofungua Adobe Photoshop, basi kuna hii new document inayokuja hapo. Hapo unaweza ukatengeneza format zako ambazo unahitaji katika hicho kitu ambacho unaanza nacho kukifanyia designing. Basi mi hii designing ya leo nimeitengeneza katika urefu na upana sawa, nimeweka 10 kwa 10 ambazo ni inchi, na resolution nimeweka 300 ili kupata kazi ambayo ina quality. Na upande wa color nimeweka RGB color. So na hapo unaweza ukachoose ni 8 bit, 16 bit au 32 bit, ni wewe sasa utapenda, ila mimi napenda sana kutumia hii 16 bit. Na baada hapo basi nitakuja nita select OK. Na katika poster yetu ambayo tunaifanya hapa ni poster ambayo ni hii hapo unayoiona hapa. So ninachokifanya nitakuwa ninakuelekeza hatua kwa hatua kupitia hii niliyoifanya hapa. Basi tutakuja katika new document yetu hii, na kitu ambacho tutaanza nacho hapo ni ku create text katika hii document yetu. So tutaandika text hapa ambayo tunahitaji, ni yoyote ile ambayo wewe unahisi itapendeza kwenye kazi ambayo unaifanya. Basi mimi nita click kwenye hii icon ya text na nitakuja nita click hapa. Nitaanza kuandika. Kwa hii mimi nitaandika John kama nilivyoiandika kule. Basi nitaandika John. Okay, so ninachokifanya nitahitaji kuikuza hii text yangu iwe kubwa. Nitakuja kwenye hii icon ya A, nita click hapa na nitakuja nitaongeza hizi namba basi, na text yangu itakuwa inakuwa kwa style hii hapo. Kwa nitaongeza mpaka pale ambapo mimi nahitaji ukubwa ule, basi mimi nitakuwa nahitaji ukubwa hata huu hapa sio mbaya. Nitaiweka hapa katikati, na baada ya hapo ninachokifanya nitakuja nita right click hapa, nitakuja sehemu alipoandika convert to smart object, nita click hapo. Ni ili kuisaidia kazi yangu, hata kama nitahitaji kuchange text basi sitoanza moja, nikichange ina change katika sehemu zote ambazo mimi nimeifanyia designing. Basi baada ya hapo nitahitaji kuduplicate hii, nita click Control J na nitakuwa nimeduplicate, itakuwa layer mbili, na nitakuja sehemu alipoandika edit na nitakuja nitachagua free transform, na baada hapo nitakuja nitaishusha chini iwe katika size hii hapa mpaka hapo basi. Okay, mpaka hapo basi nitakuja nita right click na nitakuja chini kabisa walipoandika flip vertical, so nita click hapa na maandishi yangu yataangalia juu chini kama hivyo. Na baada hapo nita right click tena, nitakuja kwenye perspective nita click hapo, na baada hapo nitakuja kwenye hii icon ya mwisho hapa nitaikuza kwa kwenda hivi. So nitaangalia mpaka kiwango ambacho mimi nahitaji maandishi yangu yaonekane vipi, kama ni kiwango hiki au hiki. Basi kwa mimi nitapenda niache kiwango hiki hapa, na baada hapo basi nita select okay kama hivyo. So hatua inayofuata hapa ninachokifanya nitakuja nita select hii layer yangu niliyoilaza kama hapa, na baada hapo nitakuja kwenye hii icon nita click hapa, nitakuwa nime create mask. Okay, na baada hapo nitakuja kwenye hii gradient tool. Ikiwa huioni basi click kwa kushikilia, zitakuja zitafunguka hizo option. Kwa hiyo unachotakiwa wewe ni kuchagua gradient tool, na baada hapo setup zake ni hizi hapa. Basi utakuja utahakikisha color iko black, na baada hapo utaweka okay. Tunachokifanya tuta click hapa kwenda juu kama hivyo, unaweza kuona maandishi yana change hivyo. Na baada ya hapo nitakuja tena huku mwisho nita click kuja chini kama hivyo. Na baada hapo basi nitakuja nitaipandisha hii John kidogo ije juu hivi, zisi nani sana, iwe hapo. Na baada hapo na hii hapa pia nita create clipping mask. Nitakuja kwenye hii icon nita click hapo, itakuja clipping mask ya hivyo, na nitakuja nitaiwekea kidogo sana, nitakuja nitaiwekea kidogo kwa mbali kama hivyo. Naona hiyo sio nzuri sana, ngoja niongeze paka hapa ya kama hivyo, na hisi ni iko sahihi. Na nitakuja nitaipunguza opacity yake hii ya juu nitaiweka 70. Na hisi 70 ni kubwa, ngoja niweke 80 ya kama hivyo. Na baada hapo basi tunahitaji kuja kuweka picha yetu hapa, na picha yangu ambayo nahitaji kuitumia ni hii hapa. Okay, na kuremove background niliwaelekeza kwa njia ambayo ni ya haraka zaidi, ambayo unaweza ukaifanyia usahihisho kwa muda mchache sana kwa sehemu ambazo zimekosewa. So tutakuja kwenye hii icon ya kufuli, tutaclick hapa, tutakuwa tumeiondoa kufuli. Okay, na baada hapo tutakuja sehemu alipoandika window na tutakuja sehemu alipoandika properties, tutaclick hapa. Itakuja option kama hii. Tutakuja hapa quick actions, tutaclick hapa mara mbili ili ije ifunguke option hii, na tutakuja tuta select hapa alipoandika remove background, tuta click hapo na Photoshop yenyewe itakuwa ina remove sehemu ambazo hazitakiwi na inakuachia picha yako kama ilivyo. Basi kama hivyo unaweza kuona picha yetu tayari background ishatoka, iko picha peke yake.
Na nitakuja nitaiweka katika new document yangu ambayo ni design ninayoifanya na itakuwa ni kubwa sana. Basi okay, nitakuja sehemu hapa andika edit na nitakuja free transform, na baada hapo nitaiskeli kurudi nyuma, kuipunguza paka hapo. Sasa hapo inategemea na size ipi ambayo unahitaji picha yako iwe, ila mimi nitahitaji kuwa hapa, nita select okay. Unaweza kuona viatu vyetu vimefichwa, vipo sehemu ambayo inatakiwa vionekane, na ni kwa sababu imeingia katikati ya layer ambayo ni ya chini, so tutaipandisha picha yetu juu hapo. Unaweza kuona viatu vimerudi kuonekana na kila kitu kiko vizuri. Baada hapo basi tunachotakiwa kukifanya ni kuja kutengeneza kimvuli hapa chini ili mtu wetu aonekane amekanyaga hapa. Basi mimi nitaangalia position ambayo ni nzuri kidogo, labda nimweke hapa. Yes, hapa. Na nitakuja nita click hii icon, nitakuja nita add new layer ambayo ni empty. Nitakuja nitaishusha chini ya picha kwa sababu hii itakaa kwenye viatu, lazima iwe kwa chini, ambao nitatengeneza kimvuli. So nitakuja brush tool, nita click hapa na nitakuja nita change color, nitaweka black kama hivyo. Na baada hapo basi nitaizoom picha yangu, control na alama ya kujumlisha itakuja kama hivyo, na nitakuwa nikichange hapa, nitakuja nitatengeneza shadow, nitakuja nitachora kakimvuli kangu hapa kama hivyo, na hapa nitakuja nitachora kimvuli kama hivyo. Na baada hapo nitairudisha picha yangu na kama hivyo unaweza kuona kunakuwa kuna utofauti kuiacha vile vile na kuweka kakimvuli kama hivyo. Basi baada ya hapo option inayofuata ni kuangalia sasa unahitaji ufanye designing gani ili picha yako ikae kama hii. Unaweza kuona kuna baadhi ya maneno mengine ambayo mimi niliongeza na kitu changu kikaa kimeonekana hivyo. So na wewe una uwezo wa kuongeza, na kama unahisi labda tu ubadili muonekano huu, unataka iwe black and white kama maandishi, basi hakikisha hii layer ipo selected, njoo kwenye hii icon utaklik hapa na utakuja utaadi black and white. Baada hapo unaweza kuona picha yako iko black and white. Ila hapa hii black and white imekuja imeathiri mpaka ile eneo lote. Na maana chochote utakachokiweka hapa kikiwa chini ya hii layer basi kitakuwa kina black and white. Okay, so hili black and white ije idili na huyo mtu wetu peke yake, basi hakikisha umekuja ume right click na unakuja una create clipping mask. Ina maana hapa itakuwa ipo katika mtu wetu tu. Hata tukija tukiadi kitu ambacho chenye rangi tofauti na black and white, basi unaweza ukaona hakina rangi ile pale. So ngoja nije niweke labda blue kama hivi. Ila tukija tukishusha chini kabla hatujatengeneza create clipping mask, unaweza ukakuta na yenyewe inakuwa black and white hata ikiwa chini kabisa hapa. So ili isiwe na yenyewe katika muonekano wa black and white, basi hakikisha hii effect yetu ya black and white una right click, unakuja una create clipping mask ambayo itakuwa ipo karibu na picha yako. Na maana ikiwa mbali na picha basi itaweka mask kwenye kile kitu ambacho kiko karibu yake. So inatakiwa iwe ni karibu na picha. Ina maana picha ni chini, iwe black and white juu. Kwa baada hapo unaweza kuona unaweza ukatengeneza kitu chochote kile na kisipate effect yoyote ya muonekano ambao haukuhitaji uwepo. Baada hapo basi una uwezo wa kuendelea kufanya designing zako na mambo yakawa ni zaidi hata ya hivi ambavyo mimi nimedesign. So unaweza kuongeza na idea zako ukatengeneza kitu ambacho ni kizuri zaidi na zaidi. Basi hiyo ndio ilikuwa tutorial yetu ndani ya Photoshop. So ninachokuomba ni usisahau kusubscribe, like na kucomment. Yaani kulike, kucomment ni vitu muhimu kwa sababu hata mimi natenga muda ili kukupatia wewe vitu ambavyo vitakusaidia. Kwa hiyo unatakiwa unaacha hata like, comment, and then unasubiri video nyingine. So nitakuwa nikiandaa video kadri ya uwezo wangu jinsi ninavyoweza, na ili mradi wote tuwe tuna kitu ambacho kina uwezo wa kutufanya tujisikie tuna kitu fulani ambacho ni cha kipekee katika kazi zetu. Basi hiyo ndio ilikuwa tutorial yetu ndani ya 4K Creative. So tukutane tena katika video nyingine. Goodbye.